Wanasiasa ambao wanahubiri chuki, wanapandikiza maneno ya kuvunja utu na amani katika maeneo yetu. Wanatarime, mlisikilize. Angalia hapa mbele, hawa waliojipanga hawa ni kina nani hawa? Hawa kina nani? Wanafanya nini hapa? Wanalinda usalama, uongo kweli? Lakini wapo wanasiasa wanasema mlichukie jeshi la polisi. Wapo wanasiasa wanasema chukieni vyombo vya ulinzi na usalama. Wapo wanasiasa wanasema msiwaheshimu askari wetu, wakataeni, hawawatakii mema. Pale ng'ambo naona kuna maduka na pale naona pana duka. Ikifika saa 2 anafunga duka, hafungi? Anaenda wapi? Anayelinda duka nani? Nyinyi mna mifugo huku, uongo kweli? Huwa mnalala nayo kwenye mazizi. Wanaolinda ni nani? Lakini kuna vifaa na miundombinu mbalimbali inafanyika, wanaolinda hiyo miundombinu ni nani? Lakini wewe umeoa, una mpenzi, una mchumba, usiku ukifika unarudi nyumbani kulala, mnatafuta watoto, wanaowalinda mpate watoto vizuri ni nani? Hebu wapigieni makofi askari wetu hawa. Leo tukisema askari wote nchi nzima waende likizo, waende nyumbani kwao, maana yake vituo vya polisi vya Tarime vifungwe, trafiki watoke mipakani kule Sirari, wanajeshi waondoke waende nyumbani kwa muda wa wiki moja. Nini kinatokea? Kuna mambo yatafanyika. Kuna watu mtafuatwa majumbani, wake zenu watabebwa huku mkiwa mnaona na hamfanyi chochote. Piga makofi mengi kwa jeshi letu la polisi. Kazi ya vyombo vya ulinzi na usalama ndani ya taifa hili ni ngumu, sio kazi ya lele mama. Hawa viongozi, hawa askari, vyombo vyetu wamekula kiapo cha kulinda nchi mpaka kifo. Wewe umekula kiapo cha ndoa tu na bado mke wako unamchiti. Uongo kweli? Piga makofi mengine kwa askari hawa. Na ukiona mtu anachukia jeshi la polisi, huyo ni mhalifu. Lazima tushirikiane na vyombo vya ulinzi na usalama ili maendeleo yapatikane. Tunahitaji amani na utulivu. Leo Tarime ikiharibika, hakuna barabara ya kutoka Nyamongo kwenda Serengeti itajengwa. Amani ikitoweka, hakuna mkandarasi ataleta umeme kwenye vitongoji. Uongo kweli? Amani ikiondoka, hakuna vituo vya afya vitajengwa wala zahanati, hakuna madarasa wala mwalimu ataingia darasani. Hasara itakuwa ni ya kwetu. Lakini we jiulize, jiulize swali dogo, hawa wanaohamasisha fujo watoto wao wanasoma wapi? Wanasoma wapi? Nje ya nchi. Wakiumwa wanatibiwa nje ya nchi, na wengine wanafugwa na wazungu, hatujui wanafanya biashara gani huko. Mungu ametupa Tanzania, wa kulinda Tanzania ni Mtanzania. Hakuna mgeni ataipenda nchi yetu kuliko sisi Watanzania wenyewe. Lakini wapo vibaraka. Hata wakati wa ukoloni walikuwepo vibaraka walioshirikiana na wakoloni kuumiza Waafrika wenzetu. Uongo? Hata sasa wako vibaraka wanashirikiana na watu fulani fulani, Tanzania isipige hatua kubwa ya maendeleo, amani itoweke, wao waje wafanye mambo ya hovyo hapa. Tukatae dhambi hiyo. Baba wa Taifa alifanya kazi kubwa kuleta uhuru wa nchi hii. Mwalimu Nyerere alipoteza muda mwingi, ujana wake wote ametumia kutafuta uhuru wa nchi yetu akishirikiana na wazee wengine. Leo tumeirithi nchi yenye amani, lakini wapo baadhi ya watu kwa maslahi binafsi, sio ya Watanzania, wanachochea vurugu. Na hapa niwaulize, vurugu zikitokea, mmewahi kuona kuna mtoto wa mwanasiasa ameumia? Mmewahi kuona analalamika? Wanaopata shida ni watu wa kawaida, uongo kweli? Na madhara yanapotokea hamtawaona hospitalini wakiwaletea chai wala uji, hawataleta ugali wala wali.
Hata kuja kusema pole hamtawaona, lakini watatumia hiyo kama mtaji wa kisiasa na ajenda ya kisiasa, na watazunguka nchi nzima kuhubiri mambo ambayo wao wameyasababisha. Akili ya kuambiwa changanya na ya kwako.